Wewe unataka kwenda wapi subuhi subuhi yote iye?
Alafu ujue kukaa kimya ni jibu la mjinga. Ebu niache na sitilesi zangu, sina hela. Mimi nitakuja nikulambe sumu ni ukaushe utumbo.
Yombo, asubuhi yote unaenda wapi ndugu yangu?
Naenda kwa waandishi wa habari, haiwezekani wanangu wanikatae hadharani.
Yombo, acha kutafuta kiki. Hiyo nyimbo ya Diamond mtasubiri sana. Si nyimbo ya mwaka jana alimimba na Zuchu.
Ungekuwa makini hivyo darasani sasa hivi ungekuwa mkandarasi.
Hauchelewi kusema Lava Lava na Zuchu pia ni wanao.
Ndiyo, ni wanangu. Tena kama Lava Lava. Lava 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 ile nyimbo niyomwandikia mimi mwenyewe. Ile ya bora tuachane. Na wewe na mme wako mtaletwa mbinguni na machela kwa madeni yenu.
Ni kwa nini wanao hawakutambui?
Kwa uzoefu wangu mdogo ni za leo tu. Kwanza tukianzia swala la mdomo, Diamond alipata ajali wakati yupo na miaka 4. Tulienda Tabora kumsalimia shangazi yake. Nyuki ndo akaamua wamlambe miba.
Ile shenzi natoka nyumbani naenda kumbe kaandishi ya habari kusema eti na toto yake sijui sani gani ile. Naaibisha mimi wakati fanya kazi yangu, ngoja fate yeye huko.
Hivyo mshenzi, mbona cheza na madili yangu?
Wewe utafanya nini eh?
Ngoja nikuoneshe kidogo leo.
We shenzi, huku zinatokea wapi eh? Nataka niambie mimi nimekufa.
Mbona kaa mbinguni huku? Alafu Joe ndo kimbelembele. Ona sasa tumekufa. Ungetulia kwako ungepungukiwa nini? Yaani umejifanya kuja kwenye waandishi wa habari mpaka umeenda kufa tumekufa. Ndio mambo gani haya sasa?
We sipige kelele mimi eh? Ndio eneo naanzisha gomvi mpaka mimi nakufa. Ile nyumba yangu machi ya nani? Hata ulisi sijaandika.
Sasa we na ile nao nyumba, ukitoa pilipili kwenye friji unabakiza kipi cha maana mule ndani? Hebu acha shobo. Baadaye tupige akili tujue tunaanzia wapi kurudi duniani. Umekaa pa kubatabata tu. Mara mimi sijaandika ulisi, ulisi gani unataka kuandika?
Afande Malwa, zuia hapo asipite mtu, kwa sababu hii ndio eneo ambalo ajali imepatikana. Kwa hiyo hakuna mtu kupita hapa. Ila ajali imepatikana ghafla inavyoonekana. Kile nikipima hapa sipati ramani kamili.
Afande, taarifa zilizotufikia sasa hivi inaonekana watu ambao wamepata ajali hapa wana asilimia kidogo sana kupona.
Ni nani napiga kelele watu napumzika huku eh?
Basi hivi naona unachokiona na unachokiona mimi au wewe unaona peke yako? Huyo si mke wako? Kafa saa ngapi? Mbona una giza giza?
We Sanjar, nafanya nini huku eh? Nani Sanjar? Ngoja ite mume yangu. Rishi!
Jamani, huyu mimi nimemwacha nyumbani au tumepata ajali ilikuwa kwenye buti ya gari? Nani anayekusumbua mke wangu? Jamani, basi huyo mbona ni yombo mweupe? Mbona mimi naona kama giza giza, niko ndotoni au?
We sijifanye elewi chochote babae. We natuma pacha wako na kuja huku oa nke yangu. We nafanya nini huko Yombwe?
Ebu wewe usinichanganye. Mimi tangu lini nikawa na pacha? Maisha yangu wenyewe mapacha tusiofanana, hatuelewani hata bure. Maisha yangu yameshapooza kama penzi la bubu. Hebu usije ukanichanganya sasa hivi. Uone mimi mwenyewe nishachanganyika hapa. Hapa ni kuuliza hao ni kina nani? Tukumbuka hapa tuko mbinguni. Kaka samani, eti nyie ni kina nani? Kwanza hapa nilipo nashangaa wewe umefanana mimi kasolo rangi. Sasa labda niwaambie ukweli. Hapa mpo wapi? Hapa mpo sehemu kabla hamjafika mbinguni. Ina maana nyie duniani hamjafa. Ni kama mimi na mke wangu tulipata ajali kwenye mabarafu. Hivyo miili yetu iliganda. Akipatikana mtu akatutoa, tunarudi duniani, na mpaka sasa tuna miaka 40 hapa. Sasa hapa nyie ndo watu wa pili kuja tangu sisi hapa tufike. Mbona majanga? Kwanza afadhali hatujafa. Hapa ni kurudi duniani tu. Ila kabla hamjarudi duniani, nataka niwaambie kitu. Kama mkikubali, tutafanya kazi pamoja.
Baba, we naongea vitu gani eh? Ebu ambia sisi namna gani naweza toka hapa, naweza kwenda duniani. Mimi shachoka kukaa huku. Ambia kila kitu sisi. Nataka karudi nyumbani bwana, nataka rudi duniani bwana.
Wewe kinyamkela mwenye ndevu kama mfuniko wa maisha, tulia hapo. Hebu yombo mwizi wa rangi. Hebu tuambie. Wataka utuambie nini? Sasa hapa mnisikilize kwa makini. Kuna kifaa kipo mbinguni na kingine kipo duniani. Hivi ni vifaa viwili tofauti. Mimi mpaka napata ajali nilikuwa na kitafuta cha duniani.
Kifaa hiki ukikipata cha duniani kabla ya cha mbinguni, ukafa ukaja kutafuta na cha mbinguni ukiwa umeshakufa, hauvi milele ukiwa duniani na utarudi duniani. Sasa najua nyie muda si mrefu mtapona. Ukirudi duniani, tafuta sehemu inaitwa Nakuru, ipo Kenya. Pale kuna sehemu ndo utakuta hicho kifaa, na ukipata pata ajali makusudi upitie hapa kabla ya kwenda mbinguni ili tugawane uhai. Sawa? Jamani, mbona mambo mageni haya? Mambo yapo kweli duniani.
Yaani nyie nawaza mambo ya shirikina shirikina sana eh. We shaona wapi na kama ni kweli na mimi nataka ishi milele.
Unakaa milele ukae wapi? Bio milele ukae uitolee wapi kwanza? Hakuna ukaa milele. Unakaa milele unakula pilipili. Unatesa tu minyoo.
Kutokana na ramani inavyoonyesha, hii ndo njia baba ambao alipitia akapotea kwenda kufuata dhahabu ambazo zimejificha.
Na nakwambiaje, nikirudi duniani siku yetu unaleta nisione unaleta mdomo mdomo. Au unataka jiwe la uhai. He, huyu ngedere kaenda wapi? Huyu ameshamfufua duniani bado wewe, ila kumbuka tulichoambiana. Ndio ulisema ipo Nakuru Kenya. Kwa liwe jiwe. Sasa mimi ataniokoa nani? Nishapata chambo wangu. Muda si mrefu dunia inaharibika.
Lucifer, kwa nini umeamua kutumia njia hii ya kudanganya wanadamu? Unadhani watafanikisha kweli?
Hatara. Nimecheza na akili zao. Hata huu mwili niliotumia ni wa kweli. Huu mwili ni wa mtu aliyefia kwenye barafu anayefanana na huyo aliyekufa. Ila sikuwa na nguvu za kwenda kuchukua lile jiwe. Ila kwa kuwa nipo sasa hivi kuna mtu nimemtuma afanye hiyo kazi, nitaenda duniani na nitatafuta. Ila nina uwezo wa kwenda duniani na kutumia mwili wa marehemu aliyefia kwenye barafu huu, kama kuna mtu ataenda kufufua. Miaka iliyopita huu mwili ndio ulitumika. Sasa mimi ndio naenda kuutumia. Shetani sasa nakaribia kuwa huru. Najua siwezi kufika mbinguni, ila nitamtumia huyu kufika mbinguni nipate jiwe la milele.
Na kwa nini umtumie huyu? Imekuwaje kwani?
Huyu alishaota yuko mbinguni, ndio maana nimeifanya ndoto yake iwe kweli, ili afanye kile ninachokitaka mimi.
We Yombo, nasema hivi, twende nyumbani pike chai mimi gonjwa eh.
We naye mshenzi nini? We huoni mimi na bandage mpaka kwenye kizazi nikafanye kazi kwa wewe kuweza? Naenda kupumzika kesho na mkia Nakuru Kenya kutafuta jiwe la uhai.
Mbona hapa iliposimama kama vile kuna gari chini limeganda? Sasa muda ndo huu, jiandae, kapatikana mtu wa kutupa miili ya kutumia duniani.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.